Shoga yangu, bora hata nilivyokuona. Mbona umepoa sana leo wewe, kwani una shida gani?
Bwana mengine hata ya kuhusu. Wewe niambie uombea uliokuja nao hapa. Maana hapa nilipo unaona. Na wai zangu huko wote nikwambia kuhusu ile misha kazi niliyopata.
Tulia kwanza sasa. Yaani mimi hapa na ubuyu kuhusu yule Bizo.
Huyo shwagi jipya jamani. Nani?
Bizo.
We.
Nakwambia siku hizi mwenzangu alivyo. Unakifahamu kile kisoda?
Soda.
Kisoda basi.
Sawa, ndio nishamkumbuka. Ehe, akafanyaje?
Hicho hicho. Eti siku hizi Bizo ndo anachokitongoza. Kwanza siku ya kwanza kuwakuta niliwafikiria ila sikuwamaliza.
We. Jamani. Acha basi Sofia Masihala.
Majuzi kati nimepita pale mitaa ya kati nikawakuta wanatongozana. Oh, mimi nakupenda, imeenda imerudi ikanikuta hapa. Nikasema maisha, yani dunia simama nishuke. Nilivurugwa.
Acha basi.
Hivi kwanza nikajifikiria kile kiji mwanamke yule Bizo, yani kapenda nini pale?
Wewe.
Kwanza kinavyotembea kilivyo.
Yeah. I'm forgot it. For everything you have done for me, I'm forgot it. And I say you can come back here for me, I'm forgot it. For everything you have done for me, I'm forgot it. And I say you can come back here for me, yeah. We can start again all over. I think that you do be okay. Na mie bado nakupenda. Kama ni ndoa mlipita again, say you come back again. But this time I don't want this pain. I'm going to call you my wife again. Mapungufu yangu yote mimi nimechange.
Nakupigia. Nakupigia. Shem. Umeanza lini tena hii tabia?
Ndio kama unavyoona nimeanza hii tabia ni nzuri sana.
Wewe unajua huko ulikofikia sio pazuri.
Nashangaa unavyostaajabu. Ni vitu vya kawaida sana shemeji yangu. Halafu hizi pombe unazozidhihaki na kuzishangaa hapa. Ndio maisha yangu kwa sasa.
Mume wako anakutafuta sana.
Nani?
Mume wako
Mume wangu nani?
kuheshimu, unataka kuniambia wewe una mume? Unasema mume wako nani? Tumekutafuta sana.
Oh, unamwona huyu? Hawa hapo walokaa wote hao. Ndio waume zangu kwa sasa. Sitaki kusikia habari ya mwanamume.
Haki ya Mungu dunia imeisha.
Sema nikuagizie, tuenjoy maisha yaende.
Mimi situmiaji. Umeona?
Ufanye nini?
Situmii. Ila sasa nataka nikushauri kitu. Achana na hii habari. Sio maisha mazuri haya. Eh? Haya maisha uliyojichagulia haya, sio maisha haya.
Sio kwa kile kichwa kama kolabo sitaki kuniambia eh?
Nakuona mama usiokuwa na haya. Yani wewe ndio unavyoniangalia hapa kwa dharau. Yaani unamaanisha nini? Hebu muangalie kwanza alivyo. Mbona nitizama sana wewe mama?
Cheki lopua lilivyomkaa leo, mdada una haya wewe wala uji vibaya. Kwenda.
Ambavyo hakina taibu, kinakatiza tena hapa.
Sasa shogangu, haya adizo na hicho kikolabo hicho tutayajenga baadaye. Kwa heri. Ngoja mimi niwahi.
Kwa heri.
Bye mwaya.
Bye.
Sihitaji ushauri wako, nimekwambia ushauri wako ukihitaji niusikilize. Agiza vinywaji, tunywe, tuenjoy, basi. Ukiona sikusikilizi, sielewi, jua kwamba sitaki ushauri wako aina yote tofauti na pombe. Unaweza ukatoka.
Yesu na Maria.
We, Yesu anaingilianaje na vinywaji?
Basi sawa.
Yesu kaingiaje hapa? Tupo kanisani.
Kwa maisha yako ndio haya.
Ya, maisha yangu ndo haya. Kama huwezi kutumia, toka.
Mimi nilikuwa nakupa tu ushauri.
Toka.
Kama nimekuwa mbea kwako, sawa. Lakini najua ushauri niliokupa utakumbuka. Shem, sio maisha haya.
Siwezi kukumbuka ushauri wako hata robo. Labda ununulie bia, takumbuka. Nitakukumbuka mpaka kufa. Toka. Shem, toka. Shem, shem, shem wapi? Kama naona nitaka nunua bia hapa. Sio. Toka.
Tumefikia huko? Mimi ninavyokuheshimu, mimi leo nikutake wewe.
Wewe heshima ya nini? Na heshima, heshima, heshima kaheshimu mbwa bwana. Shem, toka bwana.
Shemeji nyie ndio jawa wa unakuta mnashauri huko sasa hivi nakuja hapa toka. Pumbavu.
Sawa, umeumiza moyo unauma. Sawa,
Naamini Mola yupo anaona.
Anaona.
Odi. Odi. Odi odi.
Karibu. Karibu.
Asante, Bestina, mambo?
Poa, vipi?
Safi tu.
Niambie.
Mbona napiga simu zako hazipatikani?
Simu imeishiwa moto.
Lakini ulichukua namba yangu ukasema utanitafuta, lakini sijaona majibu yote.
Hivi kweli hujui hapa kama ni nyumbani?
Bestina, wewe hujui tu jinsi gani mimi ninavyohangaika na kuteseka kwa ajili yako. Mimi mguu huu umenileta kwa ajili yako wewe tu ili nipate majibu yangu mwenyewe.
Sasa ni bora tungekutania kule kule tulipoonania, sio uje nyumbani.
I'm going to call you my wife again. Mapungufu yangu yote mimi nimechange. I'm forgotten for everything you have done for me. I'm forgotten. And I
Koti.
Niambie.
Vipi ndugu yangu?
Fresh za siku mbili tatu.
Sawa. Naelekea wapi ndugu yangu?
Si unajua mambo yetu ya harakati za maisha hizi, hapa na pale kujichanganya ndio maisha yetu ya uswahilini. Naelekea huko chini.
Sawa. Mbona umependeza sana?
Achana mambo ya kupendeza. Shida yako wewe masiala mengi, yaani uishi masiala.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa napita hivi. Baada ya kupita hivi, nimekutana na shemeji. Oh. Yuko hapo hivyo baani hapa anakunywa pombe.
Shemeji yupi unayemzungumzia wewe?
Unajua ile jambo ninalokuambia liko serious. Useme shemeji yupi? Shemeji yangu mimi ambaye ni mke wako wewe. Hailini.
Mimi nikajua una vitu vya msingi unataka kuniambia, kumbe ni upuzi huo.
Naomba unijibu hata kidogo tu angalau kwamba hata unanipenda ili nilizike roho yangu.
Mama yumo ndani. Please nakuomba. Ondoka basi.
Sasa nitaondoka bila jibu lolote kweli Bestina? Eh?
Jamani nenda, mama yumo ndani atatusikia.
Sawa, umeumiza moyo unauma. Sawa,
Naamini Mola.
Sikia nikwambie kitu kimoja Niki. Kama mtu aliamua kuacha mbachao kwa msala upitao, kwa nini mimi nimng'ang'anie? Yaani usichokijua Niki, yaani hizo age mimi nishapita. Yaani kichwa changu mimi sasa hivi hakifikiri mapenzi tena. Yaani nachowaza mimi hapa ni pesa tu. Yaani niambie kuhusu pesa tutakesha. Lakini kuhusu wanawake, wanawake ni kitu cha ajabu sana. Na ndio maana maandiko yakasema nendeni mkaishi nao kwa akili. Yaani kama utashindwa kuishi naye kwa akili, mwacha ende zake.
Kwa ndio kuniambia sasa hivi Irene hayuko moyoni mwako?
Sio moyoni tu, hata mwilini hayupo. Mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Sawa.
Sawa.
Nimekuelewa ndugu yangu.
Kuliko mfikia hatua hiyo, ni bora kila mtu akawa na maisha yake. Na katika dunia hii Niki, nikwambie kitu kimoja. Kila mtu na maisha yake. Kiatu kinapombana, yeye ndo anajua.
Oh my love, I can call you darling and be my wife. No mistake to make our life. Hata usiwajali wakitusema kwa machafu. Niko tayari, niko tayari kurudiana naje, uko tayari, uko tayari, maana mwenza nishakusamehe. For everything you have done for me, I'm forgotten. And I say you can.
Nimekuita tu kwa nia nzuri.
Sawa sawa.
Unaweza ukashangaa namba yako nimeipata vipi, si ndio?
Hata mimi mwenyewe nitaka kushangaa kwamba namba yangu umetoa wapi.
Nilichukua kwa mtunza.
Nazungumza la kuchukua namba yangu.
Si nilitaka nikuone. Tatizo liko wapi?
Hamna tatizo.
Kwani shida nini?
Hamna shida.
Sasa shida yangu sasa, nitakachokwambia usishangae yani. Sawa?
Bila shida yoyote, wewe sema tu.
Ninachohitaji mimi uwe mtu wangu.
Unahitaji mimi?
Unashangaa nini?
Huoni kama ni hatari?
Hatari ipi yani?
Wewe si ni mtu wa mtunza?
Hayo niachie mimi. Yaani tukiwa hapa usiweke jina la Mkenza, sawa? Niangalie mimi, tuongelee tu ya kwangu hapa na yako, sawa? Unaonaje?
Oh my love, I can call you darling and be my wife. No mistake to make our life. Hata usiwajali wakitusema kwa machafu. Niko tayari, niko tayari kurudiana naje, uko tayari, uko tayari, maana mwenzako nishakusamehe.